Bwana mtazamaji wa Ben TV Media pamoja na mfalme wa soka, sisi kawaida yetu kila siku ni kukuletea zile exclusive mbalimbali za taarifa, yani updates, uchambuzi pamoja na mijadala mbalimbali ya kisoka. Niko na David Pasco hapa Friji Bovu, mimi naitwa Ben Talented ambaye kila siku usiku bwana kazi yetu sisi kukuletea zile updates. Leo jana, kama ulitufuatilia vizuri, tukasema kabisa kwamba leo tunakuja na tetesi za usajili tu, tetesi za usajili, vitu ambavyo vinaendelea katika vilabu vyetu ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo vitu viko vingi sana. Karibu sana kile kubwa, usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunazitoa. Issue kubwa ambayo kwa sasa hivi na trend bwana Friji Bovu ni kuhusiana na Mzize, Dube, Azam, Yanga. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Tuanzie hapo kwanza. Kuna habari nyingi sana ambazo zinaendelea. Wachambuzi wakubwa sana manguli wameweza kutoa taarifa mbalimbali kwa siku ya leo. Pengine kwa kweli Friji Bovu una lipi la kuweza kumpa taarifa yule ambaye anatutazama kuhusiana na Mzize, Azam, Yanga dhidi ya Dube?
Kwanza niseme tu nimezipata hizi taarifa. Unajua mwanzo Clement Mzize alikuwa anatajwa kutimkia huko soka la kulipwa barani Ulaya, lakini kwa sasa issue imekuja hapa ndani, kwa maana kwamba Azam FC wanataka kuvunja benki kwa ajili ya kupata saini ya Clement Mzize aka Clementinho, na ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ambao wanachipukia kwa sasa. Ni future ya timu ya taifa Tanzania, ni future ya klabu Young Africans. Kijana bado mdogo, lakini ameshatishia amani, kwa maana kwamba vilabu vikubwa huko vinamhitaji. Sasa leo mara baada ya kuona ile ofa ambayo Azam wamepeleka Young Africans, mimi nikashtuka kidogo bana, mzigo mrefu, unashtuka kwamba Azam vipi hawa, mbona kama wanataka kuivunja Young Africans au wanataka kulipiza? Maana Yanga wanatajwa kwamba wanamtaka Prince Dube na Dube wamemficha Avic Town, wanasubiria tu muda ufike ili waweze kukamilisha mpango na Dube. Sio Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao tunatarajia kuona msimu ujao wanatumikia klabu ya Young Africans. Sasa inawezekana Azam na wao wanataka kwenda kuibomoa Young Africans kwa sababu wanafahamu Clement Mzize anakuja kuwa miongoni mwa washambuliaji tishio kwa hapo baadaye. Sasa ofa ambayo Azam wameipeleka Young Africans ni wamepeleka milioni 400. Milioni 400 lazima ushtuke.
400.
Milioni 400 lazima ushtuke. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa mchezaji mzawa kupata signing fee ya namna hiyo sio mchezo. Yaani tena Clement Mzize ambaye ndo kwanza ameingia kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara msimu huu tu, by the way, ndo ameanza kukidimua. Kumbuka huko nyuma alikuwa anacheza Yanga B, ile timu ya vijana ile, Yanga ya vijana ile, na aliyemuona Clement Mzize anafaa mpaka akampandisha kwenye timu ya wakubwa ni kocha Mkongomani Papa Mwenye Zaera. Mwenye Zaera ndo aliowashauri uongozi wa Young Africans Miguel Gamondi kwamba chukueni kikifaa, kipandisheni kikifaa, kitawasaidia baadaye. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya Clement Mzize pia anahusika Papa Mwenye Zaera ambaye yeye pia alikuwa kwenye timu zile za vijana, naye alikuwa na mchango wake pale. Sasa Azam kupeleka hiyo ofa donge nono mezani pale, kwanza ni kumvuruga akili yule mtoto. Kumbuka Clement Mzize ana nyuma na mawakala na ana viongozi wake ambao wanamsimamia. Sasa viongozi wake ambao wanamsimamia nyuma kama timu yake ya management, wao ndo wanaangalia ofa ipi ambayo iko mezani, ofa ipi ambayo ni nzito inabebeka. Sasa hii inaenda kuleta mgawanyiko pale Young Africans kwa sababu Clement Mzize mkataba wake unaelekea mwishoni, lakini Young Africans mara baada ya kuona Azam wamepeleka huo mzigo shilingi milioni 400 mezani pale wakitaka saini ya Clement Mzize, Yanga wakamuingizia Clement Mzize mzigo haraka haraka iwezekanavyo, wakamuingizia mzigo. Kwa nini? Wanataka waanze mazungumzo haraka iwezekanavyo na Mzize ili wamuongezee mkataba. Hicho ndicho ambacho kinafanyika kwa sasa. Lakini ni wazi kabisa Young Africans hawajataka kabisa kumradhi, hawajataka kabisa kumwachia Clement Mzize kwenda Azam FC. Kwa sababu gani? Wanafahamu ya kwamba Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji tegemeo kwa baadaye. Hakuna mshambuliaji bora kwa sasa mzawa ambaye anaweza akafikia uwezo wa Clement Mzize. Ukitaka kujua hilo, angalia ligi yetu yote kwa sasa. Ukiachana na John Raphael Bocco ambaye kwa sasa ni kama vile ameretire, yani amesha staafu soka fulani, ingawa haijawa rasmi, lakini ndio hivyo kwenye soka umuoni tena, sio? Timu ya taifa hatuna mshambuliaji, Samatta tayari ejigo, John Bocco tayari ejigo. Tunaye Clement Mzize ambaye yeye ndo typical number 9. So Young Africans wanafahamu ile ni hazina kwa baadaye. Hata kama watakuja kumuuza watamuuza kwa hela nyingi sana. So hawezi wakubali kumwachia Clement Mzize kwenda Azam FC. Lakini huo mzigo na kuchora, huo mzigo Milioni 400 unaenda kubadilisha mtazamo wa uongozi wa Clement Mzize. Ngoja nikupe siri moja ambayo watu inabidi hapa watu wa Yanga washike mioyo. Washike mioyo.
Mioyo.
Issue haijawa nyepesi mpaka sasa hivi. Wanaweza Yanga kwa wamemuingizia Clement Mzize alafu bado hawajakubaliana kwamba aongeze mkataba, right? Ni ushawishi. Wameingiza mzigo ushawishi ili walau kumfanya kijana asiwe na mapepe. Sijui unaelewa, asiwe na mapepe. Sasa kijana anasimamiwa na Yasmin Razak.
Ambaye taarifa ambazo nimesema kwamba watu wengi sana akisimamia na huyo mwanasheria bwana na Yanga ni kama waendani.
Kabisa kabisa. Sasa wachezaji wazuri wote ambao unaona wako pale Young Africans wako chini ya Yasmin Razak, na wachezaji hao wameingia makubaliano na Yasmin Razak mara baada ya kuona Yasmin amefanya kazi nyingi sana na wachezaji wa nje na wamefanikiwa. Na kina Cedric Bakambu wa timu ya DR Congo, kuna wakati alishawahi kusuluhisha kesi yake akafanikiwa. Alimsaidia pia Simon Happy God Msuva, unakumbuka kwenye kesi yake ile dhidi ya Wydad Casablanca, akaja akamsaidia Faila Sufi, Faisal Salum Feitoto, kipenzi cha wanayanga kabisa. Feitoto alikuwa amefikia ile stage ya mwisho kabisa kuanza kuongea kwenye vyombo vya habari kwamba ameanza kula ugali na sukari. Mamake akaanza kuongea maneno, Faisal alishakasirika akasema pale Yanga mimi siwachukii Yanga, ila akiondoka Engineer Hersi na mimi nitarudi Yanga Afrika. Yasmin Razak alikuwa nyuma ya kuhakikisha jambo la Faisal linakaa sawa. Sasa yuko nyuma Yasmin Razak, alafu anaona mzigo wa milioni 400 na yeye mwenyewe mchezaji wake anapopanda thamani, value mchezaji wake anapopanda thamani inapandishwa na hivi vilabu.
Anapandishwa na nani thamani?
Mfano Azam amepandisha thamani taarifa ya Clement Mzize. Azam ndo alompandisha sasa hivi.
Alionekana wapi?
Azam sio ana pesa. Yanga Mzize alikuwa Young Africans. Amefanya vizuri, amejitahidi kwa uwezo wake, si ndio? Azam sasa, kwa sababu Azam ndo Man City ya Bongo au Bayern Munich ya Bongo, Azam akiona timu yoyote ina mchezaji mzuri sasa hivi, hasa hasa Yanga, inaenda kubomoa, lakini hawaendi kubomoa Simba.
Kwa nini?
Kujiuliza maswali hayo. Azam anaenda kubomoa zaidi Young Africans, kambomoa kamchukua Faila Sufi. Anabomoa sasa hivi anataka kumchukua Clement Mzize. Sasa Yasmin Razak anaona mzee wangu mezani milioni 400. Alafu Yanga labda wanampa labda mchezaji wao labda 150 au labda milioni 200. Yasmin Razak anavyomjua, anavyoijua hela yule mama, anavyopenda pesa, hata kubali Clement Mzize asaini hiyo kandarasi pale. Unless otherwise milioni 400 ya Azam, Yanga ndo aiweke sasa kwenye akaunti ya Clement Mzize kama ku renew contract. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo thamani ya Mzize imepandishwa bila watu kujua. Yaani value ya mchezaji imepanda kwenye transfer market. Hao ni Azam wamecheza mchezo wa kijasusi sana kwa sababu anafahamu Yanga ndo wamemshawishi Prince Dube kutoka kule Azam kwenda Young Africans. Na habari iliyopo ni kwamba kamati ya TFF ya hadhi za wachezaji itakaa. Kamati ya maadili ya TFF pamoja na hadhi ya wachezaji itaketi mapema kesho, kesho kutwa kwa ajili ya kudiscuss mustakabali mzima na kupitia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wachezaji wa soka la hapa Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni pamoja na Prince Dube ambaye yeye amejiweka pembeni, amejiengua kwenye kikosi cha Azam FC kimasuala kimkataba kwamba yeye hataki kuendelea kubaki pale, anataka kuondoka. Azam akaweka mzigo mrefu. Sasa hiyo kamati inakaa pale kwa nini? Kwa sababu Azam amekomaa, hawataki kumwachia Prince Dube, lakini Dube ametumia nguvu anaondoka. Lakini baadaye Azam na wao akaandika kwamba tumekubaliana Prince Dube yuko nje ya timu yetu kwa sasa, timu inayomtaka ije mezani. Sasa timu inayomtaka kwenda mezani ndio issue. Yanga hawajaenda.
Ni kama lakini isemekana kwamba ni Simba pamoja na
Simba na Al Hilal, Simba na Al Hilal Omdurman ndio walioenda.
Yanga anahusika
Yanga wao hawakwenda, lakini Yanga kwa habari zilizopo na Azam wamezipata kwamba Yanga ndo wako nyuma ya mchezaji. Simba na Al Hilal ilikuwa tu ni danganya toto.
Kwa hiyo Azam ametudanganya kwani?
Ile ni danganya toto. Kwa hiyo wewe siasa ya bongo mdogo wangu ukikua utajua, au ukishafikisha D zako 6 utaelewa unayozungumza.
Sio D3.
D3 unazo wewe. Ukishafikisha D6 utaelewa anayosema. Kwa hiyo Yasmin milioni 400 hawezi kubali kuziachia. Yasmin Razak hata kataa hizo milioni 400. Milioni 400 kwake anaona ni faida. Sababu yule mama kikubwa anaoifanya ni agent wa wachezaji, kusimamia wachezaji.
Hapo ndipo na yeye anapata mzigo wake. Sasa kama afanye hiyo biashara, ina maana kwamba biashara yake ni ngumu pia hapa kabisa.
Yake inakuwa ni ngumu.
Kama biashara yake alikuwa anategemea wachezaji wanaposajiliwa, wanapoenda mahali na yeye anapata kitu, basi hii biashara ya kijana yake imelipa, ya Clement Mzize. Yanga katika mtego ambao ameingia, mtego mgumu sana ambao kama kuutegua anaweza, ni Yasmin Razak. Kwa sababu Yasmin Razak amewachanganya vichwa, sababu Yasmin amehusika kwenye deal la Faisal kwenda Azam, na hadi leo Yanga wanaumia.
Anachanganya sana vitu.
Faila Sufi bado ni yule yule.
Hivi subiri kwanza, mimi na swali moja. Kwa nini ni Yanga Azam, Yanga Azam, Yanga Azam? Kuna nini hapo?
Kuna vita kubwa. Kuna vita kubwa. Azam na Simba hawana mchongo. Kwa nini? Unafahamu Salim Said Bakhresa ambaye ndo mmiliki wa Azam Group kwa ujumla wake na bidhaa zote zile za Azam, yeye ni Simba lialia. Yeye kuna wakati alikuwa anataka kuinunua ile Simba, kama Mo angeachia kidogo angeingia Bakhresa pale.
Maana inamaanisha hata wachezaji wote ambao walikuwa Azam ambao wakaipa mafanikio Simba wametoka Azam.
Yeah, wewe jaribu kuangalia 2020 na 2016 17. Azam wanawaacha wachezaji wao muhimu waende Simba. Anamwacha Aishi Manula, Shomari Kapombe, anamwacha Erasto Nyoni, anamwacha John Raphael Bocco.
Bora kabisa.
Wachezaji wote wale ambao wakaenda kuipambania jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakachukua mataji manne. Lakini hebu angalia Azam ameenda kuchukua mchezaji gani Simba mpaka sasa? Yannick Bangala ametoka Yanga ameenda AzamFC. Faisal Salum ametoka Yanga ameenda AzamFC. Juma Shaban Soda Bemba, yeye Yanga waliachana naye lakini akaonekana yuko AzamFC anafanya mazoezi. Huwezi jua msimu ujao Juma Shaban anarudi pale anaenda kucheza AzamFC, sio? Sasa wewe angalia kundi la wachezaji wengi wa Yanga, kwa nini wanaenda AzamFC? Azam wana pesa na Azam ameshajua mnyonge wake ni Yanga.
So Simba.
Simba wana vinasaba, Azam na Simba wana vinasaba, ingawa wanampiga wanamfunga siku hizi, hiyo haijalishi. Kwenye swala la kuchukulia wachezaji, Azam hawezi kwenda Simba. Azam atahangaika na Yanga Afrika. Ndio maana waliposikia Mayele ameenda Pyramid, wakawa wanamtaka pia. Sijui unaelewa? Kwa hiyo Azam sasa hivi wako vitani na Young Africans. Na Azam ni kama ndo kama PSG hivi au Man City, ndo wana pesa kwenye nchi hii kuliko timu yoyote.
Makombe hawana.
Wanapotaka mchezaji yoyote wanamchukua. They don't care. Yaani kuhusu makombe Azam hawajali. Yaani wao timu yao icheze, ishike nafasi ya pili, nafasi ya tatu, lakini kubwa zaidi watangaze bidhaa zao kupitia Azam. So they don't care kuchukua makombe. Ama makombe sisi ndo tunalia. Kwa nini Azam hawana makombe lakini wao wana mipango yao? Wao ni kutengeneza tu wachezaji wakubwa na kuuza. Unajua Azam pia ndio timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza soka la kulipwa nje. Novatus Dismas Miroshi anasakata kabumbu nje ya nchi. Sawa sawa. Juzi tumeona wachezaji wengi tu wanatoka. Mtu kama Farid Mussa alishacheza DC Tenerife ya pale Spain. Lakini ukiachana huyo kina Shaban Chilunda pia walishaenda Spain huko. Himid Mao Mkami mpaka sasa anacheza soka la kulipwa Misri. Na wengine wengi tu. Huyu ya Zaidi alikuwa Misri, amerudi sasa hivi. So ni timu ambayo imepeleka wachezaji wengi. Kuna vijana wengi wa Azam ambao wametoka wako nje sasa hivi wanasakata soka la kulipwa. Kwa Azam wakitaka jambo lao linakuwa. Kwa sababu kwanza wana mipango thabiti ya kukuza vijana na kuachia waende. Lakini kwa nini wanaingia vitani na Young Africans? Yanga walifanya umafia, walimchukua Salim Sure Boy. Yaani Shua alikataa kabisa kuendelea pale Azam kwa sababu ya Yanga Afrika. Azam akaumia. Yaani tunamtegemea Sure Boy huyu. Alafu leo dakika za jioni Yanga wanakuja kuleta barua wanamtaka Sure Boy, na Sure Boy anatuma barua kwa nataka niende Yanga Afrika. Hapo ndipo ambapo vita imeanza pia.
Kaenda kanyanyua kwa hapa.
Kaenda kashanyanyua makwapa na sasa hivi achezi yuko bench na wala ajali.
Najali.
Hapati nafasi kabisa. Mkude anacheza yashamaliza soka. Sasa ona Mzize huyu anaenda Azam. Sasa scenario ya Mzize. Mzize kuna ofa nyingi ambazo amezipata ambazo zina hela nyingi kuliko milioni 400. Lakini Yanga walimwekea kizingiti. Mzize alishawahi kutakiwa na Marseille ya Ufaransa. Marseille ya Ufaransa. Chukua hii kutoka kwangu itakusaidia mbele ya safari. Olympique Marseille.
Maana si Watford.
Sasa Olympique Marseille wanacheza mastaa wakubwa wako pale. Anashindana kina PSG huko, sio? Kina Lorient na timu zingine kibao. Juzi tu hapa Watford wamewasiliana na wakala wa Clement Mzize kutaka saini ya Clement Mzize. Yaani Watford ambayo inashiriki Championship ya pale nchini Uingereza iko nafasi ya 14 sasa hivi 13 kwenye msimamo wa ligi, inamtaka Clement Mzize. Iko Championship, ligi daraja la kwanza, lakini mzigo wake unaojua ni shilingi ngapi? Milioni 400 cha mtoto ya Azam. Sasa Clement Mzize ameanza kuwa kwenye rada za usajili
Kwa mtazamo wako unafikiri kiwango ambacho amekionyesha Mzize hapa Bongo anastahili kwenda kucheza hivyo, wakati at least hata hajafikia kile kiwango hata cha Fiston Kalala Mayele tu Mzize huyu?
Kwa umri wake, kwa age yake, ameonyesha kitu, ameonyesha uthubutu, and still Clement Mzize ana hiyo confidence, lakini pia anajua kwa sababu ametoka kwenye njia za football. Yule hajakuwa tu akaanza kucheza, yule ametengenezwa kwenye timu za vijana za Yanga Afrika. Kijana wamemgroom, wamemtengeneza kisaikolojia, ukifeli unatakiwa unyanyuke, ukianguka nyanyuka, unapotakiwa kufunga unakuwaje. Clement Mzize he can pass through backlines, akavunja akapita. Yaani yule mwamba anaweza akaondoka katikati ya mabeki kina Inonga wala ajali. Inonga kumbuka beki la Afrika lile. Anapita yule mwamba, kina Che Malone anapita yule mwamba na anafanya balaa. Goli tu alilofunga dhidi ya Dodoma Jiji juzi, what a wonderful goal. Sio? Huyo sio mchezaji wa kawaida. Pasi alizozitoa juzi wanafunga kina Joseph Gwede, sio mchezo. Maturity. Ni mchezaji mdogo kwa age, lakini he is already matured kwa masuala mazima ya kuelewa namna ya kujiposition na kufunga magoli. So to me, kutakiwa na Watford kwa Clement Mzize is right time. Ni muda wake sahihi kabisa. Sababu akienda kule wanamuongezea vitu small details. Cha kwanza watakachomuongezea ni vyakula. Huku wachezaji wanakula kidogo tu. Kuna mchezaji mmoja alienda nchini Brazil, kuna wakati wakaletewa mazagazaga ya kula pale mezani, wakaonjaonja tu vikuku, wameshindwa kumaliza kuku. Wakaambiwa akapimwe, labda wana minyoo. Inawezekanaje wachezaji hawali? Kumbe hata minyoo hawana, maskini ya Mungu, ndio chakula chao kimeishia hapo.
Sasa ya wali maharage.
Wamezoea wali maharage na chips. Wakakosa dili. Ngasa West Ham United anawekewa mzigo wa kula hapo, ameshindwa. Akaambiwa sasa ukipigwa nge. Kwa hiyo wanaenda kumshape Clement, anakuwa Clement mwingine kabisa.
Watford.
Watford, Marseille. Kwa hiyo Yanga wanapitia changamoto kubwa sasa hivi kwamba hizo timu zote zinamtaka, alafu nyuma yuko
Ingesemekana mwanasheria Jasmine
Nguli Yasmin. Kwanza tu ni mrembo, pili educated, tatu yuko vizuri katika masuala ya football. So umwambie kitu. Na hizi ofa za kuja kutoka kule kwa sababu anajua yuko Yasmin tayari ameshatengeneza profile yake. Yaani Yasmin ameshatengeneza profile yake, ameseti hiyo standard, anajulikana kimataifa kwamba wapi ambapo tunaweza tukapata mshambuliaji. Wanamwangalia Yasmin. Yasmin yeye.
unafanyaje?
Tunafanyaje hapo? Hebu niangalizie hapo Yanga.
Kuna Mzize hapa
Anasema na Yasmin anampigia debe Mzize sababu si mwanae, kijana yake. Wanajua tunakula hii tunaishi humo. Sasa kuna Watford, kuna Marseille, kuna Azam. Yanga ametia mzigo kwa habari nilizonazo, Yanga amemwekea mzigo haraka haraka nge nge kama ile ya Morrison. Ile ya Morrison. Simba anamtaka Morrison, Yanga wakatia mzigo haraka. Baadaye Morrison akarudisha zile pesa. Morrison akawashinda kesi Yanga Afrika.
kwa fadhila ambazo amepewa Mzize akifanya kama hayo ya Morrison, tegemee nini kutoka kwake?
Mimi wasiwasi wangu ni kwamba Mzize anaweza akawa na papara sasa hivi. Kwa sababu nyuma watu wanaomsimamia, naamini Yasmin ni mtu ambaye yuko matured. Mzize anaweza asipotee kwenye hiyo ramani kwa sababu sasa hivi Mzize haongei na mtu. By the way, Mzize hahusishwi kwenye hilo deal. Hajui chochote sasa hivi, maskini ya Mungu. Yeye anazisikia tu labda, lakini anayosimamia madili wako nyuma, watu wako nyuma yake ambao wao ndo wanacheza hizo deal.
Ni muda sahihi wa Mzize kwenda Azam, Dube kwenda Yanga. Kwa mfano nikikuwekea hapo kati ya Dube, Prince Dube pamoja na Clement Mzize, unaenda na nani?
Obvious utaondoka na Dube, experienced player.
Kwa nini ametoka Azam anakuja Yanga ambaye amecheza kwa muda mrefu sana na bonge moja la mshambuliaji ambaye anafanya mazuri, lakini ameona kwamba okay, na pesa lakini nahitaji timu ambayo naweza nikaonyesha hapa zaidi nilipoonyesha. Lakini Mzize huenda akaenda Azam, hatuwezi kuona kwamba ile Yanga ambayo inahitaji kwenda mpaka fainali ya CAF sasa akaenda kwa Azam.
Sasa huwezi jua plani ya Mzize na management yake nyuma pamoja na plani ya Prince Dube na management yake hapo nyuma, kwa sababu plani ya Dube ameshapata pesa nyingi pale Azam, ni most paid, amesha enjoy sana, lakini hapati makombe, hapati kucheza michuano ya kimataifa, kumaanisha ligi ya mabingwa Afrika kufikia stage kama Yanga waliofika. So kwake yeye anaona kwamba amefeli kwenye career yake. Sasa kama amefeli kwenye career yake, aende wapi ili akanyanyue career yake vizuri na akafanikiwa huko mbele? Ameenda Young Africa, anataka kwenda Yanga kwa tetezi zilizopo ili akanyanyue makwapa. Lakini Mzize kwenda Azam kwa hizi stories zilizopo, to me ni deal nzuri tu, na mimi sipingi kwamba eti anaweza akatoka Yanga akaenda Azam akafeli. Anaweza akaenda Azam ikawa njia yake kwenda Ulaya vile vile, kwa sababu inaweza ikawa njia rahisi. Kwa sababu gani? Yanga ni ngumu sana kwa miaka hivi karibuni kuachia wachezaji wao. Hata issue ya Mayele kuondoka kwenda Pyramid, Yanga walimwaga jasho sana. Wamekomaa sana hadi Stephane Aziz Ki anasalia pale. Ametakiwa hadi timu za Uarabuni za kina Ronaldo kule. You understand?
Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, Pyramids, Zamalek na matimu kibao yanamtaka huyu mwamba. Shabib Real, CR Belouizdad zote zilikuwa zinamtaka Aziz Ki, lakini Yanga wamekaa naye chini Azizi kwa sababu sasa hivi yuko matured na age yake pia imeanza kusogea. Sasa wanaona Azizi anaona bora niendelee kubaki hapa, napata mzigo naotaka, napata furaha, napata amani ya moyo, why nisiwepo hapa? Sasa kwa Mzize bado age inamruhusu. Azam ni timu pekee ambayo inaruhusu wachezaji wake kwenda kusakata kabumbu nje ya kulipa.
Tunarudi pale pale kwenye malengo.
Hawajali. Ndio malengo hayo kwamba sawa Yanga tunaenda michuano ya kimataifa, tunafika robo finali, stuff like that, lakini navyoenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya, let's say labda Marseille ya Ufaransa, akaendeleza moto wake Clementinho, akaimbwa pale, kesho kutwa unamuona PSG pale, kesho kutwa unamuona pale mwamba anacheza Nantes ya Ufaransa, unamuona anacheza Watford, unamuona anacheza Brentford na West Ham na maeneo mengine.
Na swali, Simba na Yanga zitakuwaje kubwa kama hazina wachezaji player quality? Nyie wachambuzi na waandishi wa habari wa michezo mnalalamika kwamba timu zetu zisajili wachezaji wenye quality kwa ajili ya ligi yetu. Haya, wachezaji wenye quality timu Simba na Yanga hata kuziachia. Mnalalamika tena kwamba wao wachezaji bia toke. Tuelewe nini kwanza nyinyi mnataka?
Kwanza ambacho unatakiwa kutuelewa sisi ni kwamba mchezaji pale sio kwa babake wala kwa mama yake. Yanga wameona uwezo wake ndio maana wamemchukua. Sio kwamba angekuwa bogus asingeenda Yanga, right? Yaani mchezaji angekuwa jobless asingeenda kucheza Yanga Africa wala Simba. Kwa kutokana na kile alichonacho, Yanga au Simba zimewaona wachezaji hao, zimewapa platform, wameonekana na timu zingine, they have to go. Kuonyesha kwamba kuna kitu gani ambacho wanacho cha ziada. Huwezi ukafia kwenye Young Africans kwa umri kama ule. Wanaotakiwa kufia kwenye vilabu sasa.
Mzize kutakiwa na Watford, Azam wametuma ofa kwa Yanga milioni 400. Mzize nyota yake inawaka juu sana. Umeongea vizuri sana David Pascal Friji Bovu. Matumaini yangu yule ambaye yuko pale ameelewa vya kutosha sana. Twende tetezi sajili zingine. Nasikia bwana Simba kuna mshambuliaji anamnyemelea nyemelea bwana huko wa Medeama huko bwana. Ulisikia sikia hizo?
Ninazo kwenye boksi.
Bwana, hebu tu jana tulioahidi bwana kwamba kama umetufuatilia vizuri kwa siku ya jana tulisema kabisa kwamba leo tutakuja na tetesi mbalimbali na tuna boksi letu ambalo jana tuliweza kulitambulisha rasmi.
Ziko kwenye boksi wewe.
Yeah.